Andika habari za kimichezo. Gazeti Dimba Jumapili ya leo ukurasa wake wa mbele limeandika Pluijm aanika usajili Yanga, ambakiza Msuva Jangwani. Habari ni katika ukurasa wa pili. Ligi Kuu England, Manchester United pamoja na Arsenal leo Jumapili, muda ni saa 12 jioni, uwanja wa Old Trafford, Manchester. Goran out Simba, Milovan Mbelgiji wajiandaa kumrithi. Habari ni katika ukurasa wa pili. Na habari picha inamuonyesha nahodha wa Liverpool Steven Gerrard akiwaaga mashabiki kabla ya mechi ya ligi kuu ya England dhidi ya Crystal Palace hapo jana. Kwa huzuni kabisa, just go Dani, nenda Serunkuma, tumeshaiona tofauti ya pumba na mchele. Ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Dimba. De Gea asaini miaka 5 Madrid, ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti Dimba. Katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Pluijm aanika usajili Yanga. Ni kama ulikuwa ufahamu, basi usajili mpya wa klabu ya Yanga utakuwa noma. Habari ni katika ukurasa huo wa pili. Gorani out, Milovan Mbelgiji wapiga jaramba. Ni Simba imemtema rasmi kocha wake mkuu Goran Kopunovic na sasa inachekecha aidha impe mkataba aliyewahi kuwa kocha wa timu hiyo Mserbia Milovan au Mbelgiji Piet de Mol. Na Simba Sports Club yatua Senegal, Burundi kusaka vifaa vipya. Ni kamati ya usajili ya Simba chini ya mwenyekiti wake Zakaria Hanspop imeanza kutupa ndoano yake katika nchi za Senegal, Burundi na Rwanda kwa ajili ya kuangalia wachezaji watakaokiongezea nguvu kikosi cha timu hiyo msimu ujao. Messi aipunguzia dau Simba. Ni winga machachari wa Simba Ramadhan Singano almaarufu kama Messi ameipunguzia dau klabu yake hiyo kutoa shilingi milioni 70 na sasa anataka shilingi milioni 60 ili kuongeza mkataba mpya utakaomfanya abaki mtaa wa Msimbazi. Azam FC yakomaa na Traore. Ni vibopa wa Azam FC wameapa kuvunja benki yao kwa namna yoyote ile ili kupata saini ya striker wa kimataifa wa Mali Mohamed Traore aliyekipiga katika klabu ya El Merreikh ya Sudan kwa ajili ya kuboresha kikosi cha timu hiyo kwa msimu ujao wa ligi kuu bara pamoja na michuano ya kimataifa. Ukurasa wa tatu, Stars kibaruani kesho Afrika Kusini. Ni timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kesho itatupa karata yake ya kwanza dhidi ya Swaziland katika mchezo wa michuano inayoandaliwa na Baraza la Vyama vya Soka Kusini mwa Afrika COSAFA. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba umeandika Kabang ni Manchester United Arsenal nani kuingia top 3 leo? Ukiachana na ushindi wa bao 1-0 waliopata Arsenal Machi mwaka huu katika dimba la Old Trafford kwenye mchezo wa robo fainali ya kombe la FA, washika mitutu hao wa London wamekuwa hawana matokeo mazuri katika uwanja huo katika michezo ya ligi kuu. Group la WhatsApp ndio siri ya ushindi wa Barcelona. Ni labda upo tu kwenye magrupu katika mtandao wa kijamii wa WhatsApp na usijue faida yake mpaka leo, lakini kwa klabu ya Barcelona wenyewe wamelitumia vyema grupu lao na sasa mambo yameonekana kuwanyokea. De Gea amalizana na Madrid, mashabiki United wa mlaani. Ni uhamisho wa mlinda mlango wa Manchester United David De Gea kwenye Real Madrid ni kama umekamilika tayari baada ya kuwepo kwa taarifa kuwa kipa huyo ameshafanya makubaliano binafsi na mabingwa hao wa Ulaya na kwa kusaini mkataba wa miaka 5. Tukilitazama gazeti Mwanasoka ukurasa wake wa mbele limeandika ngoma inogile Simba wasainisha wabaya wa Jangwani. Samatta anogesha usajili Simba, mrithi wa Goran kutua Mei 21. Kaburu ataja kilichomwondoa katibu mkuu Simba Sports Club. Kocha awavulia kofia Kesi na Okwi. Ngasa aiumbua Yanga, aisifu Simba. Beki APR apewa mikoba ya Joseph Owino. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanasoka umeandika kumekucha, Van Gaal awatengea dau Pogba na Alves. Hilo ni gazeti Mwanasoka. Gazeti Sport Starehe ukurasa wa mbele limeandika Yanga yampiga biti Msuva, yafunguka mwanzo mwisho, mwenyewe alia. Simba yamtega Kopunovic, Pluijm aondoka kwa mkwara, Taifa Stars Gado South, na ukipanda nchale ukichuka nchale. Ni ligi kuu England leo Jumapili Mei 17, 2015. Na Jumatatu itakuwa ni kati ya West Bromwich na Chelsea saa 4 usiku, na Jumatano ni Arsenal pamoja na Sunderland na nyingine ni Swansea City na Manchester City. Tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili, ukurasa wa pili umeandika Mbwana Makata akiri ugumu wa ligi. Ni kocha wa Prisons Mbwana Makata amekiri ligi kuu msimu uliomalizika karibuni ikiwa Yanga imetoa ubingwa ilikuwa ngumu na yeye na yenye ushindani mkubwa. Ukurasa wa tatu, Yanga yampiga biti Msuva.
Yafunguka. Yanga imedai si karne ya ubabaishaji wala haiwezi kuwa chanzo cha kuzuia wachezaji wake kucheza soka la kulipwa nje ya nchi, mradi tu wafuate taratibu, huku ikimpiga biti Simon Msuva na kusema lazima taratibu ziheshimiwe na si kushinikiza mambo. Ukurasa wa mwisho, kiraka Louis van Gaal amshtua na ameamua kuanza kusaka kiraka wa kuziba pengo la goalkeeper David De Gea, kwani ana uhakika mkubwa mlinda mlango huyo amekubaliana tayari na mambo binafsi ya Real Madrid. Arsenal mradi ligi ya mabingwa ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Pellegrini ajiaminisha Manchester City. Na tukiingia katika gazeti Mwananchi ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika giza nene zaidi makada urais CCM, Nape asema hajui lini watajadiliwa, ya badili tarehe ya mikutano, wavunja kanuni watakutana nao kamati kuu. Habari ni katika ukurasa wa 4. Habari picha inaonyesha Rais Jakaya Kikwete akikagua ujenzi wa ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Dodoma unaojengwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Kulia ni makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula na chini ni picha ya jengo la ukumbi huo ambao unajengwa. Pinda si Ikulu iliyowasafisha mawaziri. Habari ni katika ukurasa wa 4. Na habari hii inasema Waziri Mkuu Mizengo Pinda amewajibu wabunge waliokosoa kitendo cha mawaziri watano waliotajwa kwenye kashfa ya Operation Tokomeza na akaunti ya escrow, akisema Ikulu haikuhusika kuwasafisha bali ilitangaza matokeo ya uchunguzi wa tume. Majenerali watano wakamatwa uasi wa Burundi. Uchambuzi wa Profesa Ibrahim Lipumba, Rais Nkurunziza acha kugombea urais mara ya tatu Burundi. Utoke vipi kipindi hiki cha mvua? Ni mitindo pia wameweka katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ukurasa wa pili, Pinda siku za uandikishaji zitaongezwa majimboni. Ni waziri mkuu amesema serikali itahakikisha hakuna mtu ambaye atakosa kusajiliwa kwenye daftari la wapiga kura. Gharama fomu za urais juu. Ni wagombea wa nafasi ya urais, ubunge na udiwani watalazimika kutoboa mifuko zaidi kutokana na gharama za fomu kwa vyama husika kuwa juu. Majenerali watano wakamatwa Burundi. Mataifa makubwa yaanza kuinyoshea meno Burundi, misaada ya katwa. Fuso la pinduka, vijana wanywa bia za bure. Ni habari pia katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Manchester United na Arsenal FC. Ni habari picha hiyo ambapo ni tarehe 17 Mei 2015 siku ya leo huko Old Trafford, Manchester. Simba kuibomoa Mbeya City. Mbeya City imeifunga Simba mara mbili katika msimu huu wa ligi. Yanga ya mkomalia Msuva. Ni Yanga imeendelea kumkalia kooni mshambuliaji wake Simon Msuva, ikisisitiza ni lazima imwadhibu kwa kosa la kutoroka kwenda kufanya majaribio nchini Afrika Kusini. Na tukilitazama gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika hesabu uchaguzi mkuu za timia. NEC kuandikisha nchi nzima ndani ya siku 30, watu 800,000 kuandikishwa kwa siku moja, kura ya maoni haijavunja sheria yoyote. Habari ni katika ukurasa wa 5. Na habari picha inaonyesha Waziri Mkuu Mizengo Pinda akijadili jambo na msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi kwenye viwanja vya Bunge hapo jana.